Jeshi la polisi mkoani Tabora limewaagiza kuvisaka na kuviteketeza popote vilipo viwanda vya kienyeji vya kutengeneza silaha haramu ikiwa ni mkakati wa kudhibiti hali hiyo. Ni maagizo ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian wakati huu wa mwezi wa kampeni ya msamaha wa kusalimisha silaha haramu barani Afrika, ambapo kwa Tanzania mikoa mitatu ya Morogoro, Tanga na Tabora imeteuliwa kufanya kampeni hiyo iliyozinduliwa Septemba 5 mwaka huu.
Wadau wa ulinzi na usalama hapa mkoani Tabora wamejitokeza kuhudhuria kampeni ya mwezi wa msamaha wa kusalimisha silaha, lakini bado wamekuwa na hofu kubwa kuhusu silaha za jadi ambazo zimekuwa zikitumiwa na wahalifu.
Sijui kama silaha ni bunduki tu, maana tunaona kule Dar es Salaam Panyarodi wanaua watu, wanajeruhi kwa bisibisi, visu, mapanga. Nafikiri nalo mjaribu kuliangalia mamlaka za kipolisi.
Tangu enzi na enzi, mkoa wa Tabora bado umeendelea kugubikwa na wimbi la utengenezaji wa silaha haramu zinazotumika kufanyia uhalifu,
ambapo utengenezaji wa silaha unaendelea hasa katika wilaya za Sikonge, Kaliua pamoja na Urambo, ambapo kwa sasa silaha hizo hazitumiki tena kulinda miliki za kichifu, bali zinatumika katika shughuli za uwindaji haramu na baadhi kutumiwa katika uhalifu.
Kufuatia hatua hiyo, serikali ya mkoa wa Tabora sasa inaliagiza jeshi la polisi kuhakikisha inavitokomeza viwanda vyote vya kutengeneza silaha haramu.
Kama kuna mtu anatengeneza pistol huko au hata zile ambazo mkizikuta huko, kama mtu anaye ya bandia, kwa sababu hata hiyo bandia ni kumtia mtu hofu. Na wale wenye kiwanda cha kutengeneza silaha, kiwanda kile kivunjwe vunjwe, kuhakikisha kabisa kwamba hakuna mahali ambapo silaha zikisalimishwa kutakuwa na watu wanaendelea kutengeneza magogori.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.